Asante kwa wakati mzuri ambao umeweza kuonyesha kwetu na umeendelea kwa nasi kwa kupata update ya stori mbalimbali ambazo zinawahusu hawa mastaa wakubwa kabisa. Sasa kumekuwa kuna habari ambayo inaendelea kutrend zaidi. Najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii na utakuwa umekutana na story ambayo inaendelea kumuhusu mrembo Zuchu pamoja na mumewe Diamond Platnumz. Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo imeenda kuzua mijadala ni issue nzima ya bibie mrembo Zuchu kwamba sasa hivi ni mjamzito, na habari hiyo imekuwa ikitrend zaidi, na tumeweza kumuona mrembo Maimartha akiweza kulizungumzia jambo hilo na kuthibitisha kwamba ni kweli kabisa hiki ambacho kinazungumzwa na wadau kwamba mrembo huyo ni mjamzito, japo familia haikupenda ama haikutamani kuona haya yakifahamika zaidi. Sasa kutokana na kwamba taarifa hii imeweza kuwafikia mashabiki mbalimbali na watu wa karibu wameweza kutoa ufafanuzi wa nini ambacho kinaendelea kuhusiana na maisha ya mrembo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Nikukumbushe ama nikurudishe nyuma, wakati mrembo anaenda kumpokea bwana mkubwa Diamond Platnumz, tuliweza kushuhudia mrembo huyo akivaa nguo gauni wanaita ama dera, unaweza kusema hivyo pia. Lakini mrembo huyu kuna kitu ambacho alikuwa akikificha moja kwa moja na hakutaka watu wengine waweze kuona, kwa sababu kumekuwa kuna utofauti namna ambavyo mrembo huyu sasa hivi anaonekana. Tumbo wanasema tayari limeanza kuwa kubwa, huenda mimba hiyo sasa inaanza kuonekana, na ni jambo ambalo kiukweli kwa upande mwingine ni fresh sana, kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wakilisubiri kwa muda mrefu, lakini kwa upande mwingine wanasema si jambo zuri kwa sababu kuna wengine ambao wanapitia wakati mgumu kabisa. Kwa hiyo kumekuwa kuna mambo hayo ambayo yanaendelea mitandaoni kuhusiana na swala zima la mrembo huyo Zuchu kuweza kumbebea ujauzito bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa juzi tuliweza kuona mrembo huyu akipokea tuzo na Diamond Platnumz akaweza kumpongeza mrembo wake. Tunajua kabisa kwa sasa hawa si wachumba tena, ni mtu na mkewe. Kwa hiyo yani ni wanandoa kiujumla. Sasa kumekuwa kuna habari ambayo imeweza kuzua mijadala mingi sana, wengi wakizungumzia swala zima la mahusiano haya. Kumekuwa kuna habari ambazo zimezua taharuki mitandaoni, swala zima likionyesha kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamekuwa wakipata maneno mbalimbali kutoka kwa wale maex. Tufahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa na maex mbalimbali, lakini wale wakubwa ambao waliweza kuzaa nao wao walikuwa wakizungumza, hususan Zari the Boss Lady. Tuliweza kuona kauli zake mbalimbali akizitoa kuhusiana na ndoa hiyo. Kuna wakati alipongeza, kuna wakati mwingine aliweza kutoa lai kwa mrembo Zuchu kuwa makini na wanaume. Sasa hao ni mambo tu ambayo yaliweza kujitokeza, lakini kuna mrembo ambaye anafahamika kama Alia, lakini pia kuna mrembo mwingine anafahamika kama Lita. Hao wamekuwa wakizungumza namna ambavyo tunaweza tukasema ni negative kuhusiana na haya mahusiano. Wengine mrembo huyu kwa mfano Lita aliweza kutuambia kwamba hiki ambacho kinaendelea hakiko sawa kabisa, na kumekuwa kuna habari nyingi ambazo zikiendelea mitandaoni kwamba huenda watu hao wawili kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakaachana muda wowote, kitu ambacho tunaweza tukapingana nao kwa sababu kumekuwa kuna taarifa za ndani kabisa za familia zikiendelea kuonekana kwamba wanafurahiwa na mrembo huyo. Lakini pia kumbukwe Mama Dangote wakati yuko kule London pamoja na Esma Platnumz uliweza kuonyesha love ya kutosha kwa namna ambavyo waliweza kuwafanyia surprise ama kumfanyia surprise mrembo huyo kwa kumnunulia zawadi mbalimbali, kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana, na mtusamee kwa sababu hatukuweza kudondosha zile clip mbalimbali ambazo zilikuwa zikionyesha zawadi ambazo aliweza kukabidhiwa mrembo huyu Zuchu. Kwa hiyo kumekuwa kuna hiyo picha ya kuonekana kwamba familia sasa imeweza kumpokea kwa mikono miwili na imeamua kumfanya official kabisa, kitu ambacho kwa upande wa maex wake Diamond Platnumz imekuwa ni maumivu mazito, kitu ambacho kinawafanya waanze kuja na maneno ambayo ni kama ya uchonganishi kupelekea kuharibu ama kuleta ugumu kwenye ndoa hii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu hao wawili Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameendelea kushikilia msimamo wao na kuendelea kuonyesha kwamba wao hawawezi kuachana na penzi lao litaendelea kudumu kama ambavyo walianza, basi ndivyo ambavyo watamaliza. Kiukweli imekuwa ni habari njema na watu wengi wameendelea kufurahia yale ambayo yanaendelea kuonekana kwa wawili hawa, hususan kati ya Diamond Platnumz pamoja na bibi mrembo Zuchu, na nikwambie tu tangu Diamond Platnumz aweze kurudi nchini kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa, wengine wakizungumzia kwamba sasa hivi mrembo Zuchu amekuwa na furaha zaidi baada ya mwenzake kuweza kurudi. Kumekuwa kuna habari mbalimbali ambazo tumeweza kuzisikia, lakini kubwa zaidi ambalo liliweza kutrend ni Baba Levo kuweza kutuambia kwamba tuzisubiri sherehe 9 ambazo zitakuwa za mfano, yani zitakuwa ni mfano wa kuigwa, ambazo tayari zimeshaandaliwa budget na Diamond Platnumz. Kwa hiyo muda wowote ule tutaweza kuona matukio makubwa zaidi kuweza kutokea kwa ajili ya sherehe ya kukamilisha kile ambacho walikifanya mwanzo. Mimi niishie hapo, nikwambie tu kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili uendelee kuwa nasi kwa story nyingi zaidi.